Nataka kurudisha akili zenyu mbali sana na wengi mtanikumbuka. Manake najua wengi hapa wengine ni wazee wenzangu na wengine labda ni watoto wetu ambao walikuwa wanaona sisi kama mama zao tukitumia hizi vitu kulingana na age yako. Nataka nirudishe watu wanaitwa millennials, watu wa 90, 80 na kuendelea. Nataka niwarudishe mbali sana na mtanishukuru kwa hii video ya leo. Na hii video ya leo tunaongelea kuhusu cleansing na nataka kuwaambia guys, sukari, chumvi, cinnamon, karafuu na vitu zingine nyingi zenye sisi tunawaambianga, hizo haziwezi zikatoa hasadi, hizo haziwezi zikatoa vifungo, hizo haziwezi zikatoa jini kwa mwili, hizo haziwezi kutoa mikosi. Guys, hata wewe ukigonjeka magonjwa makubwa, matibabu yake yanakuanga makubwa. Unaenda, unafanyiwa vitu vikubwa, wakati mwingine mpaka unatumwa, unaambiwa uende hospitali mbali nje mahali kuna specialist wenye wanajua hiyo shida yako na wameisomea na wanajua namna ya kutatua. Kwa hivyo sukari na chumvi, sukari na asali, na asali munaitumia, asali ni dawa kubwa sana. Asali ni dawa kubwa sana, lakini ndio uitumie ikuje iwe dawa, lazima inapitia process nyingi sana sana sana. Mimi najua nakuanga msema kweli na waambianga ukweli na baki hapo ikiwauma. Mimi TikTok hainilipi, YouTube hainilipi, mimi napiga hustles zangu hapa kwa Mwarabu na Mungu ananipatia risk kupitia kwa Mwarabu. Kwa hivyo mimi sikuji hapa kujipendekeza ndio ukuje unipatie chochote. Sawa? Wewe hiyo mimi siko hapa biashara. Sawa? Kwa hivyo mimi nakuambia ukweli yenye itakuuma na yenye ukitaka uchukue, yenye ukitaka uache. Sawa? Guys, maneno ama shida za spiritual zinakuanga na stages. Wakati wewe unatumia kitu yoyote unatumia kwa nini? Kwa cleansing. Kitu ya kwanza, imani yako. Hiyo, yani imani, unatumia hiyo kitu ukiwa na imani iko wapi? Imani iko kwa hiyo kitu ndio ikuponye ama imani yako iko kwa Mungu? Sawa? Na ndio mimi nasemanga tutumie cleansing za kisuna ndio tusije tukafanya shirki ama tukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Juu tunafaa kitu yote tunafanya tutake msaada kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona leo hii kuna watu wanafunga vitu kwa mkono, kuna watu wameenda mahali wamepatiwa vitu, kuna mtu ameweka kitu kwa gari yake ati ni kinga, mtu ameweka kitu kwa duka yake ni kinga, mtu ameweka vitu kwa nyumba yake ni kinga. Alafu kabla tujaendelea sana, nataka ndio mjue hizi kinga ni fake na ni za shetani na zinamkaribisha shetani, zinakuweka karibu. The more unatumia kitu yote kujikinga, hiyo kitu uanga inakusanya ni kama magnet. Yani mashetani majini wanajua wewe ni wao. Sasa wataanza kukusumbua venye wanataka. Nataka nikupatie mfano moja. Na kama wewe umekatwa ndoo, kama umekatwa, sema ukweli, ukweli kuache huru. Kuna watu walikuwa wamekatwa. Yani kuna watu walikatwa bila idhini yao. Na wakati watoto wamegrow wamejua hii kitu, nishaiona watu wamechukua mti unaitwa Lantana Camara. Wakajikwaruza, wakajikwaruza mpaka wakatoka damu. Ndio kusudi tu zile ndoo, zinaitangwa ndoo na Kikamba, zitoke. Wazazi ambao hawakuwa wamemcha Mwenyezi Mungu, hawakuwa wana dini, ambao hawakuwa na chochote, wazazi wetu na wewe na kama mzazi wako ni wa hiyo imani, hizo zamani za kale, walikuwa na waganga, watu wa kuenda kutengenezewa mambo zao. Na kama wewe ni mzazi, sikiza kabla hujafanyia mtoto wako kitu kama hiyo. Walikuwa wanaenda kuweka vitu zinaitwa mbingo, wanaenda wanaweka vitu zinaitwa ndoo. Ati sasa hizo ni kinga, wao wenyewe wanakatwa na watoto wote wanakatwa.
Nataka ujiangalie hapa kwa kifua. Ukijipata umekatakatwa, jua wazazi wako walikupeleka, alafu angalia maisha yako venye iko. Tuongeeni ukweli. Wazazi walikosea watoto wao, nyota zao zikaibiwa, neema zao zikachukuliwa na mashetani in the name of wanakata ndoo. Sasa hapo ukakatwa na ukawekwa dawa hapo na ukaambiwa hiyo ni kinga. Nataka nikuulize, hiyo kinga imekukinga kweli? Sema ukweli, kuwa mkweli, unajijua hiyo kinga imekusaidia? Ndio una matatizo chungu zima. Unapata mtu mwenye hata hana hizo kinga, maisha yake inaenda vizuri, lakini wewe yako ndio hizo vitu una attract hizo vitu hapa na pale na pale. Ya pili guys, ukisikia ni kufanya cleansing, watu hapa hakuna mtu atakuja akuambie ukweli venye cleansing inafaa kufanywa unless mtu mwenye anafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini sio mtu anafanya kibiashara. Kuna watu wanataka tu kupata hiyo jina, kuna watu wanataka viewers, kuna watu wanataka vitu za wanajua ni faida yao ni nini. Atakuja kuambia tu vitu tuwili twenye hata yeye mwenyewe anajua hatutakusaidia. Ndio kusudi uende ama apate ama atengeneze akaunti yake. Guys, sukari na cinnamon haiwezi ka-attract kitu yoyote. Haiwezi. Hata wewe unajua umeshatumia na haziwork, na kama ishakuwakia, shukuru Mwenyezi Mungu. Sawa, mi siko hapa kuvunja imani, endelea kutumia, lakini inategemea unatumia hizi vitu za cleansing namna gani. Sawa, nataka kukupeleka mbali sana venye nimekuambia, nataka nikupeleke akili yako mbali sana. Kuna kitu tulikuwa tunaita sisi Wakamba buluu. Ilikuwa inatumiwa sana na watu wa jeshi la wokovu, na tulikuwa tunatumia nayo kufua nguo tangu zamani, tangu zamani ilikuwa inafua nguo. Sana sana walikuwa wanaweka nguo za white, mablanketi, yani ilikuwa inafua nguo kwa ujumla. Lakini wakati mwingine tulikuwa tunaambiwa wekeni kwa nguo za white ndio hiyo nguo isibadilishe kala, kuwe na muonekano mzuri. Lakini watu ama wazazi walikuwa wanajua maana ya hiyo bluu. Hiyo bluu wewe unadhania ni kala, ni chemical imetengenezwa kulingana na akili yako. Hiyo bluu ni mti, ni mmea ambao Mwenyezi Mungu ameubariki sana. Ni mmea ambao huo mmea unatumika kwa kutengeneza kala nyingi zenye unaonanga inatumikanga. Na pia ndio nataka nikuambie inatumika kwa kufanya cleansing. Sawa? Na cleansing, fanya cleansing ya kisawasawa. Na ndio ufanye cleansing, make sure hauna hizo mavitu, hauna irizi, hauna kitu yoyote, hauna kinga yoyote. Sasa hii cleansing ndio sasa unataka uanze ku reverse, ndio unataka kujiosha nao Mwenyezi Mungu aanze kukufungua vifungo na uanze kujitoa hasad, uanze yani hizo mashida uko nazo za kispiritual uanze kuzitoa namna kama hiyo. Sawa? Hiyo bluu, chukua hiyo bluu, unaweza ukanunua mahali popote, bado zinauzwa. Hizo mimea sijui kama Kenya ziko kitambo, babu yetu kitambo zilikuwa zinapandwa kitambo. Na wazee walikuwa wanaenda wanazichukua, wanazitengeneza venye zinatengenezwa, wanazieka hiyo bluu yake. Tulikuwa tunaita bluu, yani bluu ni bluu. Blue Valley inaitwa Blue Valley, sijui kitu kama hiyo plant. Enda utafute. Unaona hiyo bluu? Sijui wewe unapitia situation gani, tuseme unataka kufanya cleansing ya kureverse. Sawa? Chukua hiyo bluu, uchukue kemfa. Sawa? Na uchukue chumvi. Sawa? Na uchukue kama sijui sasa ile nini yenye unataka kufanya, kama cleansing yenye unataka kufanya inahusiana pia na jini ndani yake, hako hapo ndani, uweke kitu inaitwa halimint. Halimint ni mento, kama sijakosea na lugha ya Kiswahili. Halimint ni mento. Sawa, uchanganye hizi vitu zikiwa nne. Ukichukua zikiwa nne, enda utafute Quranic water, that is kama we ni Muislamu.
Kama we ni Mkristo, nenda uambie pasta wenyu basi, ama wewe ujiombee maji. Uchukue maji uweke power ya maombi. Sawa. Maji huwa ina observe maombi na inachukua nguvu ya maombi. Sawa? Wewe ombea maji yako. Ukishaombea maji yako, kama hujui kuomba, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, haujui kuomba. Juu wengine wananiambianga sijui kuomba, nashindwa hujui kuomba namna gani? Mama wa 40 years, mama wa 30 years, mama wa 20 years, hajui kuomba namna gani? Kwani mulizaliwa na akina nani? Labda useme sisi watu kama Waislamu wakati mwingine unapata tumesilimu na hatujasoma dini, lakini hata Suratu Fatiha tunajua. Hata kama tutajua zingine, Suratu Fatiha tunajua. Na Suratu Fatiha imetosha. Kama hujui ingine imetosha. Instead ya kuenda kwa waganga, Suratu Fatiha imetosha. Irepeat, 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 utie nguvu, itie nguvu, itie nguvu, itie nguvu, itie, uirepeat, uirepeat. Na maji ya rukia unachukuanga, unasomea, unapuliza, ukiomba verse moja, unapuliza ile, unapuliza kwa hiyo, kumaanisha hiyo maombi umeiweka pale kwa maji. Ukishamaliza, tia nia. Sasa we unajua nia, hata Mungu anajua nia yako. Ambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kupitia hii maji ambayo nimefanya visomo zangu nimetia hapo ndani, Mungu, na kuamini wewe unajua nisiyoyajua, unayaona nisiyoyaona. Na Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeruhusu haya mitihani inipate. Haungelipenda, hakuna chochote kingenipata. Sawa? Mwenyezi Mungu, nakuomba nitolee hizi mitihani, nipunguzie hizi, yani nitolee, hata hakuna kupunguza, Mungu atakutolea. Ambia Mwenyezi Mungu, kupitia haya maji na baadhi ya hizi mimea ambazo nimechanganya na maji, naomba Mwenyezi Mungu niondoe kila kilichomo kwa mwili yangu, vifungo, laana, mikosi, hasad zote Mwenyezi Mungu niondolee. Allah wakubali juu yake. Adhani ndio hiyo. Ukisikiza hii video hiyo sasa, hiyo sasa adhani ni dawa. Dawa kabisa. Dawa. Wacheni tuiache iingie kwa hii video. Hiyo adhan ni dawa. Adhani ni dawa. Shetani akisikia adhan ana freeze. Ana freeze. Shetani akisikia adhan anapaga, yani ana kalas. Na video zangu nyingi nikitoa zinagongananga na adhan. Sikuangi hata nafanya makusudi. Sijui. Hata sitakangi kwanza adhani inipate, natakaga nitoe haraka before adhan ndio nisi stop. Sawa. Chukua hiyo maji, ukishamaliza kuiweka visomo, chukua maji utawadhe mara 7, mikono mara 7 na miguu mara 7. Hiyo ni the first day yenye unataka sasa kuingia kwa cleansing. Utawadhe mara 7, Kila mahali mara saba saba. Ndugu yangu, mamangu, msichana mwenzangu, mi ni msichana, maanake mi sio kijana, mi sio mvulana, yani mi ni mwanamke yani. Sawa? Kulingana na age yako, si ni wasichana wa wazazi wetu. Tukienda kwetu tunaitwa wasichana. Mi sijaisikia babangu akiniita mama fulani, ananiitanga mwetu. Mwetu inamaanisha msichana. Make sure hauzini. Hiyo ndio kitu moja mnaona mnafanya, hata hiyo sukari na asali ukichukua haifanyi kazi. Make sure wewe sio mzinifu. Manake kama umezini leo, 14 days ndio Mungu akubali maombi yako. Umezini mara ngapi kwa wiki, kwa mwezi? Mama, hatutatoboa kwa hiyo hadi. Sawa? Make sure udhulumu mutu, tubu dhambi zako ndio uende ubembeleze Mwenyezi Mungu, na ndio unasikianga hata rukia ukifanyiwa. Si nimewaambia mnaendanga kwa ma specialist wenye wanajua, wamesomea. Sasa kuna mahali kikufika utaenda kufanyiwa rukia. Mtu mwenye anakufanyia rukia lazima awe ni mtu tabia zake ziko taratibu, hasikizi ngoma, ni mtu afanyi maasi, ni mtu sio mzinifu, sio mtu wa dhuluma, yani dua zake pia ziko kwa hali ya kukubalika. Si kila mtu anaweza akakufanyia rukia. Na hapa ndio unaambiwa rukia mzuri ama maombi mazuri ni yale wewe umejiombea. Si mnaona hata huku kwa mitandao watu wanaenda wanafanya zinaa, wanafanya vitu zao, alafu ati Sunday ndio wanawapaka mafuta ya upako. Si mnaona itawake namna gani? Unaamini pasta wako namna gani? Imamu wako unamjua vizuri? Ndio aende akufanyie rukia. Hatakufanyia rukia, labda ni biashara, labda analipisha, labda tu atakufanyia juu hata kuanza kukuambia ati mimi niko hivi na hivi, atakufanyia. Lakini imesihi. Ndio unaambiwa rukia mzuri ni wewe ujifanyie mamangu. Juu wewe unajua mambo, unajua mahali nini yako na Mungu. Unajua wewe ni mzinifu. Sasa kama jana nilizini, sasa nafanya cleansing ya nini? Nitafanya ya nini? Unless sasa nikuje nisaidiwe na jini sasa. Unaona? So, ndio pia uingie kwa cleansing, ufanye cleansing ikubalike, lazima pia unaangalia tabia zako, mienendo yako. Sawa. So, after hapo, endelea kufanya cleansing na hizo vitu. Hiyo blue inafanya vitu nyingi sana katika hii dunia. Mungu amepatia nguvu nyingi na utakubalika, ina nguvu ya kupendwa, ina nguvu ya kutoa laana biidhnillah. Si ati hiyo ndio ikiamrishwa na Mwenyezi Mungu pamoja na yani ile maji ya maombi itakusaidia, kwa sababu kazi yake ni kurembesha. Kwa hivyo kama unasumbuliwa na ile umepakwa mavi ama mumai tunaitanga na Kikamba, Mwenyezi Mungu atakutoa, atakusafisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tutumie mimea. Mimea ni dawa, tunaogea mimea, mimea ndio inatengeneza sabuni, inatengeneza kaluma, inatengeneza. Kwa hivyo mimea imepatiwa nguvu yake, na chukua maombi, ambia Mungu amurishe sasa hiyo mmea iweze kufanya kazi yake. Sawa? Na kama ndani, kama umelishwa, unajua tunafanya cleansing ndani na nje. Tunaoga nje, lakini kuna ndani zile uliekewa kitu ukakula. Unaona? Ulifanyiwa nini, ukafanyiwa nini. Hapa ndio unachukua asali, black seed oil na mafuta ya mzeti zaituni. Zinaenda zinafanyiwa visomo, yani ile maji yenye utachanganya nayo, na ikiwezekana iwe ni ya Zamzam, iende ifanyiwe visomo vizuri kabisa. Sawa. So utakuwa unakunywa hiyo kila siku. Kila siku utahara uchawi wote. Na pia kuna ingine inaitwa Senna leaf. Kama hautakuwa na hiyo asali na black seed oil ama black olive oil original, lazima ikuwe ni pure original. Unaweza ukatumia kitu inaitwa Sanmak, sanamaki. Sanamaki unachemsha lita 1, unatia chumvi kapinch, alafu unatia maji ya Korani ama maji yenye imefanyiwa visomo kulingana na dini yako. Mkristo kulingana na dini yako. Sasa ile maji ukikunywa, Sanmak inaendanga inasafisha tumbo, utaanza kuhara, utaanza kunini, alafu after hapo unasikia mwili inakuwa na nguvu.
Lakini ukiona umehara sana, usiruhusu uhare sana mpaka yani maji ishe kwa mwili. Kitu kingine, kuna pia mkunazi. Kuna mkunazi pia unachemsha lita 1 kama vile vile, unatia ka pinch salt, alafu unakuwa unakunywa mpaka ile siku mwili yako itakuwa nafuu. Unachanganya ile maji ya visomo. Sawa? Pia kuna method ingine nitakwambia. Unaenda unafanyiwa maji inafanyiwa kisomo, wewe unajifanyia maji kisomo, alafu hiyo maji unaichanganya na maji yenye unakunywa. Kwa hivyo wewe wakati wote unakunywa maji, unakunywa ile maji yenye iko na visomo. Yaani unachanganya na maji zote, maji yote. Kama unaekanga maji kwa mtungi, utaombea, enda umimine kwa mtungi. Yote inakuwa Quranic water. Unakunywa, ndio iende kumtoa, itoe zile sumu umefungiwa nazo pale, na kama ndani yako kuna jini, hatoke. Ingine ya mwisho nikimalizia, kuna miski, black seed oil na hiyo olive oil, na uweke hiyo menthol, na uweke camphor. Sawa? Na unaweza hata eka ile halitit. Mafuta ni aina, kuna venye uwaga unaweza ukachanganyishiwa mafuta nyingi na mimea bado ndani yake. Alafu visomewe visomo. Sawa? So ile mafuta utakuwa unajipaka. Kama unasikiaga umechoka, bila sababu, unasikia ni kama uko na jini mahaba, ama mwili yako iko na hizo vifungo, ile mafuta unapaka asubuhi ukiamka na magharibu. Ile ukisikia Allahu Akbar, hiyo ndio magharibu. Kabla jipake, ndio majini wakianza kurudi makwao, wenye wanarudingi kwa mwili yako, wakuja wapate gate mafi. Hakuna mahali watapita. Na ndugu zangu, ukiendelea namna hiyo, ukiendelea namna hiyo, sitakwambia ni siku ngapi na sitakwambia baada ya miezi ngapi, kwa sababu uponyaji hanayo ni Mwenyezi Mungu. Endelea kulia, kulilia Mwenyezi Mungu, endelea kufanya ibada zako vizuri, jaribu ujiepushanishe na zinaa. Zinaa huwanga inakata, inafunga kila kitu. Zinaa inafunga kila kitu, inafunga riziki, inafunga kila kitu. Endelea kumbembeleza Mwenyezi Mungu, kulia na kumuomba na kumtumainia. Amini Mwenyezi Mungu 100%, yeye ndio atakuponya wakati wake ukifika na atakuponya. Endelea ukifanya hizi cleansing, fanyia generation yako, fanyia wazazi wako, fanya kwa miaba pia ya familia yenyu. Wewe unaweza ukafanya kwa miaba ya familia yenyu. Mamangu, utakuja hapa kuniambia. Hizi ni vitu nimefunza watu wengi na nakaanga tu hivi. Unaona mtu ameniandikia, amenitumia message. Unanikumbuka? Mi hata sikujui, mi sisevingi mtu jina, hata sikumbuki mtu. Niambie unikumbuke, uliniambianga nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na nimefanya, nimekuwa nikifanya tu na nikasema sitakuwa nikikuongelesha, naendelea kufanya vitu zangu juu the more nafanya, the more nafeel, uwaga nasikia vizuri, nasikia vizuri mpaka imefika mahali vitu zimebadilika. Inaweza ikachukua miaka 2, 3, inaweza ikachukua miezi, inaweza ikachukua hata masiku. Hiyo inategemea na Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi. So guys, kama unapitia changamoto za spiritual, jua kitu yote yenye unafanya ni lazima Mwenyezi Mungu atakuja kukufungua. Ubarikiwe na usikubali kuenda kwa jini, kutolewa jini ama kutolewa kifungo na jini. Usikubali. Jini hananga msaada wowote.